Bimgema, kikao hiki hakinihusu.
Sasa kabla hawajafanya hivyo, inapaswa kumrudisha mtoto haraka kabla hawajamchukua.
Acha tuone mpira utachezwa dakika 90 au dakika 45 pekee.
Nabakwa.
Bana, nimevunja ngoma ya mavi Manda.
Mwenzako tulimziba mdomo, lakini wewe mpaka sasa hatujakupa adhabu yoyote ile.
Kweli hamjampa.
Fikiria adhabu yako itakuwaje. Na wewe Manda, siku zako zinahesabika.
Makalio Manda ananiuma makalio.
Makalio.
Makalio ananiuma Manda.
Ah, kweli hana mfupa. Hana kitu. Hebu niangalie kama yapo. Ah, hamna.
Manda unashika makalio.
Hapo sasa. Naangalia kama yapo. Mimi siku zangu zinahesabika.
Jalia, pole sana kwa kuondokewa na mwanao. Mungu atakutia nguvuni.
Asante, japo inaumiza mno, inaumiza. Mimi mtoto pekee nilikuwa namtegemea pamoja na aliyoko tumboni, lakini leo sipo naye tena. Naumia sana. Namtegemea, leo siko naye tena.
Yaani ni kila siku mateso. Yaani kila siku tu ni kuhangaika. Yaani utasema wao ndio ametuumba ese. Yaani atunyanyase sana.
Wewe Chambele, wewe usiseme hivyo. Waga wale watu hawasemwi kabisa. Hawasemwi Chambele, mtakufa.
Sasa huyu mtoto anakosa gani huyu mtoto?
Lakini katika yote hakuna marefu yasiyokuwa na ncha na wala mapana yasiyokuwa na mwisho, na mbio za sakafuni huishia ukingoni.
Sasa hizi haziishi.
Hawa watu ipo siku watatembelea vichwa chini, miguu juu. Kikubwa ni kumwamini Mungu. Inauma sana. Pole sana shemeji. Pole sana.
Asante. Asante sana.
Hebu muinueni tuondoke hapa. Saidia kuinua. Saidia kuinua. Saidia kuinua.
Mtoto wangu mimi. Nenda utazaa mwingine atafanana naye.
Jipe moyo mkuu shemeji, jipe moyo mkuu, twende. Twende twende.
Chambele upo?
Usibakibaki nyuma, atakuchukua.
Ah.
Changu pamoja na mwanangu aliye tumboni umesababisha wewe. Sasa mwisho wenu umewadia.
Jabal, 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 Jabal.
Mgema, kama huna saa ya mkononi, lazima ujue likuongoze.
Jabali, kulungu moga ukimbiza pembeze. Dhamira yako ni mbaya.
Naona mwisho wangu mbaya sana. Kivuli cha mke wangu kinanitokea mara kwa mara, iwe usiku iwe mchana, na anatamkia maneno ya kunifanya nisiishi kwa amani kabisa.
Jabali, unataka kusaliti ufalme wetu wa kuzimu?
Kuanzia sasa sitaki kushiriki wala kujihusisha na mambo ya ufalme wa kuzimu. Naacha.
Jabali, uliona wapi mtu akikisaliti chama ubaki salama?
Haijalishi.
Jabali.
Shikamoo Bwana Sala.
Marahaba, mtoto mzuri.
Mke wako kaenda msibani.
Aya, asante mtoto mzuri.
Karibuni sana. Asante sana. Sana.
Karibuni sana baba mchungaji pamoja na mama.
Asante. Asante sana.
Japo mama alishawahi kufika huku na alijionea hali jinsi ilivyo.
Asante sana.
Ni kweli kabisa. Kwa kweli kabisa, bila moyo wa ujasiri ni vigumu kuja huku.
Bwana Kalima, inaonyesha kuwa mji huu nguvu za giza zimechukua nafasi kubwa sana,
Ni kweli kabisa mchungaji.
na ni dhahiri kuwa binti yako anatumikia ufalme wa kuzimu.
Ni kweli kabisa mchungaji.
Naamini Mwenyezi Mungu atatusaidia, atakuwa pamoja nasi.
Sawa mchungaji.
Hali halisi ndio hiyo dada. Baada ya Kitema kuja kumwombea Kite kuja kuishi hapa, na mimi sikuwa na budi nikampokea, japo tunapitia changamoto nyingi sana, ikiwemo kupoteza mdogo wangu Kalunde. Kalunde amekufa kifo cha mateso sana.
Pole sana. Sote tuna majonzi makubwa, lakini suluhisho la mambo yote limefika. Mimi nimekuja na mchungaji. Mchungaji ni mwombaji sana. Nahisi yale mateso ya wachawi, shida hazitakuwepo tena. Yeye ana uwezo wa kukemea nguvu za giza, roho za kichawi, majini, nahisi atayasambaratisha yote, hayatakuwepo tena. Nahisi kabisa ndo utakuwa mwisho wa adha yetu. Mwanangu Kite, wewe usijali, tutaondoka wote nyumbani mjini, uwe na amani.
Pole sana Batara. Asante ndugu yangu.
Kalima, naona umetuletea mgeni kwenye kijiji chetu.
Ndiyo, anaitwa mchungaji Benaya, nimekuja naye. Kwa hiyo atatusaidia kurejesha amani na utulivu katika kijiji chetu.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu.
Asante sana.
Yuko upande wangu.
Mchungaji, karibu sana.
Asante, pole sana.
Nashukuru ndugu, karibu sana.
Pole sana ndugu yangu.
Asante sana.
Nitaenda kuomba kuondoa uchawi ulioko ndani yako. Naomba tusimame.
Amen.
Baba Mungu, katika jina la Yesu lipitalo majina yote, imeandikwa ya kwamba katika kitabu cha Mathayo 15 mstari wa 13 imeandikwa, kila pando asolipanda Baba yangu wa mbinguni lazima litang'olewa. Naongea na wewe pando la upofu uliyekaa ndani ya mtumishi wa Mungu, pisha kwa jina la Yesu. Ng'oka roho ya upofu, pisha kwa jina la Yesu. Ewe jini la upofu uliotupiwa, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu. Hayo macho nageuza moto, moto kwenye macho, moto kwenye macho, hayo macho nageuza moto, ewe jini la upofu na kuapisha na kuapisha kwa jina la Yesu, tweka kwa jina la Yesu, tweka kwa jina la Yesu, moto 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 katika jina la Yesu, na koleza moto ramosha kapa. Ewe jini uliyekaa kwenye macho, huo mshale wa upofu uliotupiwa, tweka kwa jina la Yesu, tweka kwenye macho, tweka kwenye macho, na geuza macho haya yawe mwali wa moto. Ewe jini, pisha roho ya upofu, tweka kwa jina la Yesu, ng'oka na kuagiza, nenda kwa aliyekutuma ukamwingia mwenyewe aliyekutuma huo upofu, nenda kwa Yesu, funguka, funguka kwa jina la Yesu. Haya macho nayafungua kuanzia sasa, na uondoe upofu uweke kwenye macho yako.
Amen. Amen. Amen.
1, 2, 3, funguka, ona kuanzia sasa kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Oh, asante Yesu. Asante. Oh, asante Yesu.
Hatari sana.
Asante sana.
Bye.
Baba, asante. Oh, utukufu kwa Mungu. Mungu aliyekufungua.
Bwana nimeona tena, nimeona.
Majirani nimeona.
Hatari sana.
Babangu.
Mungu fundi. Yaani sasa hapa nakwambiaje kaka? Tumeshapata mtetezi. Koma.
Vita ni kubwa sana. Na hapa maadui wameshaona, nisikilize. Vita ni kubwa sana. Na hapa maadui wameshaona kinachoendelea.
Yes.
Lakini msijali, tutashinda hii vita. Haya ni maji ya baraka. Na yaombea sasa hivi. Baba Mungu, nageuza maji haya kuwa damu ya Yesu. Wanaponyunyiza ndani ya nyumba, kila uchawi, majini, mapepo yang'oke ndani ya nyumba hiyo, na hakuna atakayeingia ndani ya hiyo nyumba. Ewe maji, pokea nguvu ya damu ya Yesu na Roho Mtakatifu. Haya maji tanyunyiza ndani ya nyumba kabla ya kulala. Sawa eh? Nyunyiza ndani ya nyumba.
Kaka anapenda kusahau, ulete nishike. Yaani hapa mchawi anigusi. Asante sana. Shukrani sana. Mungu akubariki.
Sasa mgeni bwana. Hapa. Umeona amani.
Unatembea na amani. Bwana wewe na wewe.
Nadhani mmejionea kilichomkuta Jabali. Nimemuua mwenyewe baada ya kusaliti chama.
Bimgema, kikao hiki hakinihusu.
Sikilizeni, Kalima anataka kutulipua.
Isitoshe Batala ameshatoka kwenye hali yake ya upofu.
Sasa ni wakati wa kumfufua yule mtoto wa Jalia, na vita hii nitaivalia njuga.
Bimgema, mwenda mbele ateki maji machafu. Imefika wakati wa kuchana kurasa ya mwisho na kuiteketeza na moto kabisa. Bimgema, ilizo ulilowezesha na sala imeshindwa kuwa upande wako, na umeamua kutaka kumtumia mtoto wa Jalia, lakini umeshachelewa. Haya, acha tuone mpira utacheza dakika 90 au dakika 45 pekee.
Kwa kweli wachawi wanaharibu sana maisha ya watu. Hata mtoto aliyeko tumboni ilibaki kidogo sana na yeye wamchukue.
Mchungaji, hapa nilipo na mawazo makubwa mno, hata sielewi.
Ondoa shaka, utakuwa salama. Hata mtoto wako hakuzikwa, nilizika kitu tofauti, ila amewekwa mazingira haya haya.
Wakisubiri muda wao ufike ili wamchukue. Sasa kabla hawajafanya hivyo, inapaswa kumrudisha mtoto haraka kabla hawajamchukua. Sasa tusimameni tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu lipitalo majina yote, imeandikwa watu hawa, Isaya 42:22, watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana okoae, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Mithali 24:11 imeandikwa, waokoe wanaochukua wauawe, walio tayari kuchinjwa waokoe. Kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru kila uchawi uliomshikilia mtoto kwenye eneo lote na uangamiza kwa jina la Yesu. Kila nguvu za giza zilizomfunga mtoto, wewe umemweka popote, iwe ni nyuma ya nyumba, iwe ni kwenye mashimo, kwenye mapango aliko mtoto, inaamuru mtoto njoo kwa jina la Yesu, mtoto njoo kwa jina la Yesu. Navunja kila nguvu za giza, kila uchawi uliomkamata na uteketeza kwa jina la Yesu. Maadui zake inawafyeka, wawe wachawi yawe majini, nateketeza kwa jina la Yesu. Na akili zake zilizofungwa inazifungua kwa jina la Yesu Kristo. Mtoto njoo, na isikilizisha sauti hii kwenye nyumba, kwenye kona za nyumba, na kuita mtoto njoo, sikia sauti hii kwa jina la Yesu na kuamuru njoo. Malaika mleteni, malaika mkamate hizo vifungo alivyofungwa, malaika mfungue akili zake alizoshikiliwa kuanzia sasa zirudi. Malaika mlete kwa jina la Yesu. Mtoto njoo, mtoto njoo. Njoo kwa jina la Yesu, mtoto njoo, binti njoo kwa jina la Yesu. Na wapiga maadui zako, inawafika kwa jina la Yesu. Nakata minyororo, inakata kamba za uchawi zilizokushikilia. Mtoto njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo mtoto njoo kwa jina la Yesu. Ramo shakapa, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Nafanya vita na maadui waliokushikilia, na wafika na wapiga kwa jina la Yesu. Enyi wachawi mliomshika mtoto huyu, na wapiga kwa jina la Yesu. Pigwa, achia moto, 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 na washa moto, na washa moto. Enyi wachawi, maadui wote, na wafyeka hilo jeshi la watu kwa jina la Yesu. Pigwa kwa jina la Yesu, pigwa adui wa haki, pigwa kwa jina la Yesu. Ruka, achia mtoto, pisha kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. E mtoto njoo, ulikoshikiliwa, ulikofungwa kwenye madhabahu za giza, inakuondoa sasa kwa jina la Yesu, inakuondoa ulikoshikilia. Malaika mlete, malaika mlete, njoo kwa Yesu, pigwa, inawafyeka kwa jina la Yesu. Maadui zako na washa moto, pigwa we jini uliyekaa ndani ya mtoto huyu, roho ya mauti mliomtengenezea, na ing'oa hiyo roho kwa jina la Yesu, na ing'oa hiyo roho ya mauti uliofungwa, pisha kwa jina la Yesu. Moto, moto, njoo, njoo, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo, njoo kwa jina la Yesu, njoo. Akili yako na moyo wako vikae sawa, ninakufungua kwa jina la Yesu. Rudi kwenye ufahamu wako, nafsi yako ikae ndani yako, funguka kwa jina la Yesu, uwe sawa, uwe sawa kwa jina la Yesu. Kamba za kuzimu zilizokufunga ninazikata, na minyororo ninaikata kwa jina la Yesu. Njoo, amka. Ule usingizi wa kichawi waliokuweka na uondoa ndani yako, funguka, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, amka, njoo kwa jina la Yesu. Ania, uko sawa? Sema asante Yesu. Pole sana.
Kwa nimwambie.
Chane mchane.
Nimwambie kweli. Kwa ni mchane.
Chane chane.
Sasa mbona unatukasirikia kama tumekuzaa sisi?
Walaumu wazazi wako waliokuzaa na kukurithisha uchawi. Yaani huyu mama bibi huyu mama bwana ana matatizo.
Kabisa. Halafu kwa sasa hivi hatukuogopi tena.
Kabisa. Hatumwogopi.
Ndio.
Yes.
Tumepata mtetezi wetu analetwa na Mungu. Yes.
Yes. Alafu Bimgema, unaonaje sasa hivi ukaanza kuoga, ukawa unabadilisha nguo? Mimi naamini hata kaka yangu angechukua jiko. Au unasemaje?
Ndio. Maoni yako yazingatiwe.
Izingatiwe. Atatoa macho tu. Hata ni jipya.
Nikuna.
Kidogo afadhali. Yaani imekuwa kama nyani.
We, umekuwa kama sokwe, sokwe.
Yaani inaonekana kweli historia inasema ukoo wenu ulitokana na sokwe.
We, hakuna tukana manyani eh? Chikibwiwa.
Nini bwana? Mimi Samboi ya TB we.
We, na kama mimi hapa. Mtoto umependeza. Mtoto ngali ngali.
Mtoto una shepu.
Eh, mdundiko.
Jamani. Sema wachawi wametikisa.
We.
Hii tumeona walichotufanyia saa hizi.
Eh.
Yaani singekuwa haya majibu sisi tungefanyaje? Sema ipo siku yao.
Lakini umependeza.
Nani?
Umekuwa mzuri. Kama demu wangu mule. Wewe mchumba wako kule. Unamjua?
Mchumba wako.
Umependeza sana.
Nimepitia maisha ya mateso sana. Wazazi wangu walioa na watu wa ufalme wa kuzimu. Nimeteseka sana angali nikiwa mdogo, nikiwa mtoto mdogo. Nakumbuka siku moja niliota mama yangu akiniambia, mwanangu kipenzi, mwanangu nilikuacha katika dunia, nakuomba kunywa dawa iliyoko kwenye kibuyu, utakuwa salama. Lakini mwanangu, utaishi kama mtu mwenye matatizo ya akili.
Na utaongozwa na mizimu.
Kwa hiyo jinsi ulivyo, mizimu ndio inakufanya uwe hivyo,
Ndio mchungaji.
uwe jinsi ulivyo.
Ndio mchungaji. Ilinibidi niwe hivi ili kuwa salama.
Mchungaji, unajua hapo mwanzo nilikuwa nikimwandama sana Kitema, nikidhani kuwa yeye ndio chanzo cha matatizo katika kijiji changu, lakini kumbe sivyo. Ndugu Kitema, naomba unisamehe sana.
Nishakusamea mwenyekiti.
Nashukuru sana.
Ondoa shaka, tahakikisha kwamba unarudi kuwa mpya. Hautaongozwa tena na mizimu, bali utamtegemea Mungu pekee kwenye maisha yako.
Sawa mchungaji. Mchungaji, kiukweli mimi nimechoka.
Naam, naam. Pole sana.
Nimechoka kuongozwa na mizimu. Natamani basi na mimi niwe kama vijana wengine. Ifikie hatua na mimi basi hata nioe. Kiukweli nampenda sana Kite. Lakini kweli mchungaji, unadhani Kite atanipenda katika hali hii?
Hapana, ondoa shaka, utarudi kwenye asili yako na Mungu atakusaidia.
Sawa mchungaji. Sawa.
Mizimu haitatenda tena kazi kwako, atakayetenda kazi kwako ni Mungu pekee.
Sawa.
Ewe mlinzi wa ufalme wa kuzimu, nahitaji sanduku lenye roho za wafu. Asante kwa kusikia ombi langu.
Usikimbie, huyo sio nyoka, ni mtu.